Kumbuka tu jambo moja kwamba hakuna kilio ambacho kinawezaga kikambadilisha Mungu. Kasome Biblia yako yote, utakuta mahali watu walilia wengi sana, walilia, lakini kilichofanya Mungu awe anawakumbuka hakikuwa kilio. Kinachofanya Mungu awasaidie wanadamu wakati wanalia, alikuwa anawatumia ujumbe. Ule ujumbe ulikuwa unataka wao watubu, wabadilike. Ukisoma vitabu na stori za Waamuzi walivyokuwa wanainuliwa kina Gideon na wengine wote, ilikuwa Mungu anawatuma wale watumishi, na hata ujio wa Yesu ni kutumwa na kuja duniani kuwataka watu watubu ili warudi kwenye ufalme wa Mungu. Kwa hiyo wanadamu tunapolia, sahau kwamba kilio chako kitabadilisha vitu, sahau kabisa. Wala Mungu sio Mungu ambaye tutamkaribia kwa kutia huruma halafu atusaidie. No, ni Mungu ambaye unapoona mabaya na kupata anataka utubu. Tubu, change your way, sit down and make a decision, a new decision, make a U-turn. Ndio maana ya kutubu katika hekima za kimaandiko. Kwa hiyo mpendwa, kulia na mabaya unaoyaona, kaa chini, fanya maamuzi mapya na ugeuke katika Kristo Yesu akusaidie, na si kulia. Kulia hakutamfanya Mungu hata siku moja arespondi. Wanakufa watu nchi nyingi, wanaharibikiwa watu, vita, mabaya, matetemeko, usaliti na vitu viovu, lakini tukikaa chini tukabadilika, ndio kuna mlango wa Mungu kutusaidia na kutuokoa. Amen.